Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, natokea Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mimi ni mratibu wa e-learning elimu kwa TEHAMA, ambapo tunahamasisha matumizi ya TEHAMA katika elimu, katika ufundishaji na ujifunzaji katika shule za msingi na sekondari nchini. Ninafurahi leo tumekuja hapa Lindi Sekondari kwa ajili ya kuzindua mafunzo ya TEHAMA kwa walimu, ambapo tunatumia project ya DigiTruck. DigiTruck ni smart class inayotembea, yani ni darasa janja linalotembea ambalo linatumia gari inaitwa DigiTruck. Humu ndani tulimo ndio maeneo ya hilo darasa janja, ambapo humu ndani kuna vifaa vyote ambavyo vinawezesha darasa kuweza kufundisha walimu au wanafunzi kwa kutumia TEHAMA. Sasa kwa nini tumeleta haya mafunzo kwa walimu? Tunashukuru sana wadau ambao wamekuja kushirikiana nasi kupitia Huawei na hawa ambao ni Integrated Communication. Kwa kushirikiana wametuletea hili gari linalotembea au darasa linalotembea la DigiTruck kwa lengo kubwa la kutimiza azima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amezindua mkakati mkubwa wa uchumi wa kidijitali. Ulizinduliwa Julai 2024, ambao lengo lake ni miaka 10 hadi 2034, kwa lengo la kwamba nchi yetu iwe na uchumi wa kidijitali. Sasa tumepewa maelekezo kwenye wizara zote na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tuweze kuchangia uchumi kidijitali katika sekta zetu. Kwa na sekta ya elimu kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI tumejipanga kuweza kutimiza mkakati huo kwa kuweka vitu mbalimbali, vigezo mbalimbali ili tuweze kufikia uchumi wa kidijitali, kwa sababu elimu inawezesha pia uchumi. Wananchi wakiwa na elimu nzuri wataweza kuinua uchumi wa nchi. Kwa hali hiyo tumeanza kuleta mafunzo katika shule zetu ili walimu wakipata mafunzo ya TEHAMA yatawasaidia katika ufundishaji na ujifunzaji na pia kuwafundisha wanafunzi vizuri ili waweze kujua TEHAMA. Kwa hiyo kuna mafunzo, lakini pia tunaelekeza internet connectivity. Shule zetu zipate internet, kwa sababu sasa hivi tumeshahama kutoka kwenye mawimbi ya televisheni tunaingia mawimbi ya internet. Kwa hiyo internet ni wezeshi kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Nchi zote zilizoendelea, internet ni kifaa au ni mfumo ambao unatakiwa ili kwa ajili ya kurahisisha kazi. Kwa hiyo tunataka shule zote ziwe na internet ili waweze kufundisha au kusoma kwa urahisi. Lakini pia kuwe na vifaa mbalimbali, vifaa kama vile smart board, kompyuta, printer, photocopy, scanner, kamera na vifaa mbalimbali vitakavyorahisisha kazi, ambavyo vitafanya kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora na ufanisi zaidi. Na miundombinu. Unaona sasa hivi tunashukuru kwa sababu miundombinu haipo ya kutosha, tumetumia gari hili kwa kuwezeshwa. Hili ni gari linalotembea. Ni gari ni kama labu ambayo ina vifaa vyote. Kama unavyoona kompyuta zimejipanga. Hapa walimu wanaweza kuingia walimu 20 kuweza kusoma kwa wakati mmoja kwa kutumia smart board na mwalimu anafundisha. Kwa hiyo hatuna miundombinu ya kutosha, ndio maana tunatumia hili gari ili walimu wetu waweze kujifunza, na ndipo tutapata timu kubwa yenye uwezo wa kuweza kufundisha walimu wengine na wanafunzi kwa ujumla. Lakini pia tunashukuru tumeanzisha masomo kwa upande wa A-level, ambapo masomo ni ya PMC, yani wanafunzi wanasoma physics, mathematics na computer. Hao tunawaandaa ili baadaye waje kuwa wataalamu watakao kuja kuendeleza nchi yetu, kwa sababu kwenye viwanda, kwenye ofisi, sehemu zote zinatumia kompyuta ili kurahisisha kazi. Kwa hiyo tunawaandaa vijana wetu tangu wakiwa huku chini wadogo ili waweze Kufanya kazi kwa kutumia kompyuta. Sio level tu, masomo sasa hivi ya TEHAMA yako shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kufikia uchumi wa kidijitali wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Ramadhan Divele, ni mkuu wa shule Lindi Sekondari. Leo tarehe 8 mwezi wa 7 2025 nimepokea wageni kutoka OR TAMISEMI wakiongozwa na Injinia Baravuga ambaye ni mratibu wa e-learning. Lengo lao kuu ni kuja kutoa mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa Lindi Sekondari. Kama inavyofahamika kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana lengo la kuhakikisha kwamba uchumi wa kidijitali unawafikia Watanzania wote. Kwa ili kufanikisha hilo, elimu imeanza kutolewa kwa walimu na kwa bahati nzuri timu hii itakuwepo pale Lindi Sekondari kwa muda wa siku 7. Kwa bahati nzuri tumepokea gari kubwa ambalo kila kitu kipo ndani ya gari hili. Kwa hiyo ni imani yetu kuwa sisi as walimu tutashirikiana kwa karibu sana timu ambayo imefika katika viunga vyetu hivi na kuona kwamba kilichotarajiwa kinatufikia na tunakipokea kwa weledi na hatimaye na sisi kukishusha kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla wake. Nichukue fursa hii kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake kuhakikisha kwamba walimu na Watanzania kwa ujumla wake wanapata elimu hii ya kompyuta. Asante.
Naitwa Tina Bryson Kalinga, ni ICT trainer katika mradi wa SEQUIP kwa kutumia hii Digital Dig-Truck. Hii Dig-Truck ni gari darasa, lina miundombinu yote ya TEHAMA kama laptop, internet yenye kasi zaidi, lakini pia tunafikia watu wote Tanzania kwa sababu hata sehemu ambapo hakuna umeme tunatembea na sola ambayo inaweza ika-assist kila kitu kikafanyika vizuri. Lengo kubwa kabisa ni kuinua kiwango cha elimu nchini kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo elimu tunayoitoa sio tu kwa ajili ya kutumia kompyuta peke yake, bali ni kutumia teknolojia katika kuinua elimu hapa Tanzania. Kama tunavyojua elimu ni chachu ya maendeleo, lakini pia nchi kadri inavyozidi kukua na kila kitu kinavyozidi kukua, teknolojia inakuwa. Kwa hiyo lazima wasomi wetu ambao tunawaandaa wajue namna gani ya kuweza kucompete katika soko la ajira na soko la kimataifa upande wa kidigitali au teknolojia. Mradi huu wa SEQUIP unasimamiwa na TAMISEMI wakishirikiana na Vodacom na Huawei, lengo lao likiwa ni kueneza au kuinua kiwango cha elimu nchini. Kwa hiyo walimu wanapewa elimu hii kwa ajili ya kujua namna gani ya kufundisha kwa kutumia elektronia au kwa kutumia digitali ili teknolojia ikue katika kwa watu wote na kwa wanafunzi wote. Thank you. Asanteni.